Naam, mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, basi habari ambayo tuko nayo hivi sasa ni update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza kufunga shule zake zote kwa ajili ya kujikinga zaidi na ugonjwa wa coronavirus, tayari Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza kuwepo kwa ongezeko la wagonjwa wa coronavirus nchini Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza ongezeko la wagonjwa wawili wa virusi vya korona Tanzania, mmoja amekutwa Zanzibar na mmoja Dar es Salaam. Wote ni raia wa kigeni, jumla wamefika watatu. Lakini pili, kulikuwa na taarifa kwamba huko Geita alipatikana mgonjwa wa coronavirus ambaye alitokea boda ama nchi jirani ya Burundi, ikiwa maana kwamba alivuka kupitia Kigoma na akapatikana na ugonjwa huo kule Geita. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaendelea kuwa nasi, tungekuomba tu uweze kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube kwa sababu tumekuandalia mambo mengi kuhusiana na update mbalimbali ya ugonjwa wa coronavirus. Endelea kuwa nasi katika wakati wote ambao